Nyaya muhimu za mawasiliano katika bahari ya Sham zakatwa, na hawa waliokata inawezekana kwamba ikawa ni Wahuthi ambao wako huko Yemen kwa sababu tu ya vita ambayo inaendelea kati yao pamoja na Marekani wakishirikiana na Mwingereza. Nyaya kadhaa za mawasiliano chini ya bahari katika bahari ya Sham zimekatwa na kuathiri asilimia 25 ya trafiki ya data kati ya Asia pamoja na Ulaya. Kampuni ya mawasiliano ya simu na afisa wa Marekani wameweza kuzungumza hayo, na bado haijaeleweka kwamba ni nani aliyekata, ila watu wazee wa kugushi wanahisi kwamba na wanaamini kwamba hawa ni Wahuthi kutokea Yemen. Kampuni ya HGC Global Communications yenye makao yake Hong Kong ilisema kuwa imechukua hatua za kubadilisha trafiki ya data baada ya kebo 4 kati ya 15 kukatwa hivi majuzi. Sababu bado haijawekwa wazi. Afisa huyo wa Marekani alisema ilikuwa ikijaribu kubaini iwapo nyaya hizo zilikatwa kimakusudi au kung'olewa na nanga. Bado hawajaweka wazi, ila wazee wa kuunganisha matukio tayari Wahuthi wameshaunganisha yao na kufanya yao, kwa sababu walishaweza kutoa taarifa kipindi fulani kwamba mkiendelea kutusumbua basi sisi tutakata mawasiliano ya nyaya za data. Mwezi uliopita serikali ya Yemen inayotambuliwa kimataifa ilionya kwamba waasisi wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Irani huenda wakaharibu nyaya za chini ya bahari pamoja na kushambulia meli baharini. Wahuthi ambao wanadhibiti sehemu kubwa ya pwani bahari ya Sham magharibi mwa Yemen, wiki iliyopita walikanusha kuhusika na uharibifu wa nyaya hizo na kuelekeza kidole cha lawama kwa mashambulizi ya kijeshi ya Marekani pamoja na Uingereza. Vikosi vya Marekani na Uingereza vimelenga silaha na miundombinu ya Houthi katika kukabiliana na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na makombora dhidi ya meli za wafanyabiashara zinazopitia bahari ya Sham na Ghuba ya Adeni. Hii vita bado inaendelea. Waasi wa Wahuthi wanasema mashambulizi yao ni ishara ya kuwaunga mkono wa Palestina katika vita kati ya Israel pamoja na Hamas katika ukanda wa Gaza. Hayo ndiyo wanayoendelea kuyahisi hivyo. Mtazamaji, hebu niambie wewe unachofikiria ni nini kitendo cha kukatwa nyaya katika ukanda wa bahari ya Sham? Tuambie mawazo yako, mtazamo wako nini na hii vita ambayo inaendelea kati ya Mwingereza akishirikiana na Marekani akiwapiga hawa Wahuthi ambao wako huko nchini Yemen.